Katika mitaa kadhaa jijini Nairobi, hali huwa kama hii. Taka hutupwa kiholela pasi na kujali madhara yake kwa mazingira. Hata hivyo, huenda mambo yakabadilika baada ya Wizara ya Mazingira pamoja na NMS kuzindua mpango wa kudhibiti taka hapa jijini ujulikanao Circular Economy hii leo. Kulingana na washikadau katika sekta mbalimbali wanaunga mkono mazingira safi, mpango huu utahusisha uzoaji taka uliopangwa kulingana na hali yake kutoka nyumbani kabla ya taka hiyo kufanywa upya kwa matumizi mengine.
What does the Bible say about waste? What does the Quran say about the waste? So these things we are trying to invent now were there thousands of years, and it's already been said. Like Islam says, first it stops you from, and we have a special word for it, israf, you know. You only take what you can use. You don't add, you're not allowed to waste.
Through extended producer responsibility, life cycle assessment, reuse, and recycling is a very fundamental shift towards sustainable development.
Kulingana na katibu wa kudumu katika Wizara ya Mazingira Chris Kiptoo, tayari sheria ya kuendesha mpango huo ipo katika awamu ya mwisho kabla yaanze kutumika.
The main language now is take, use, dump. And it's called a linear model, where you don't do much to derive waste out of that. So we are saying we need a paradigm shift from linear to circular. So we are transitioning Kenyans to move away from seeing waste as something not useful to seeing waste as important.
We are in the process of building up a factory that will convert the organic waste into energy and fertilizer, and that we are working with Ministry of Energy.
Mpango huu utasaidia kufanya upya taka ili kutoa mali mbadala. Uzoaji taka huo unanuia kutoa ajira kwa watu wengi hapa jijini. Dan Kaburu, K24, saa 1.